Hii si ya kusahau.
Atenene
Hii si ya kusahau.
Kareke.
Hii si ya kusahau.
Nayempigia simu leo hii ni jamaa mmoja ambaye najua mnamfahamu, si mgeni katika kinywa chetu wala katika masikio ya kwako. Ni jamaa ambaye anapiga kazi yake katika stesheni ya baba na mama, piga kazi safi sana, na sometimes pia huwa anashinda awards kadha wa kadha za Kiswahili na makala. Alijiita Alhaji Mzee, lakini bwana zazako alimepatia jina Mathias Momanyi. Kaka, kitengo kinaitwa Hii Si ya Kusahau.
Nieleze. Mhm.
Tunapigia Mkenya,
Mm.
anatuelezea incident ambayo ishawahi kumtokea maishani ambayo mpaka leo hajawahi kuisahau.
Nani hiyo?
Shoka limekuangukia wewe leo hii. Kitu kimoja tu maishani mwako ambacho hujawahi sahau ni kipi?
Yaani kitu ambacho sijawahi kukisahau maishani.
Yes, abe utotoni ama ukubwani, ukiwa shuleni ama ukiwa kazini pia.
Eh. Mm. Mm. Na vitu kibao mwanangu ambavyo siwezi kuvisahau.
Najua visa vingi tu.
Na visa vingi tu ambavyo vimetokea sijawahi sahau.
Tupe kimoja tufe mwanangu.
Unajua katika maisha ile jiji inaingia hapa siku zote nikiwa najua kwamba ni shamba la mawe.
Naam.
Sasa wakati nimeingia mjini hapa, nimeingia na simu moja ambayo inaitwa Siemens mzee, alafu wakati huo najishasha sana nina simu ya simu ya kitaa.
Siemens naijua ilikuwa imefura hapa kwenye juu, imefura kidogo juu hivi. Kama circle hivi.
Ilikuja basi, ushaona safi.
Ehe.
Na ikija nilikuwa kijana mtaani mwanangu, mimi ni wa kwanza kuwa nayo.
Ehe.
Sasa wacha nitembezwe mjini pale, kuna sehemu fulani pale Global Cinema mwanangu,
Ehe.
na sikujua wenyeji wanalijua jiji kuliko mie.
Uko unajipiga bashasha.
Sasa wakati huo zinatembea kingwendungwendu tu, najisikia nina simu hapa katika mji, yaani mji hamna mtu kama mimi.
Ehe. Eh.
Wacha hii simu yaokotwe.
Naam.
Na wakati huo nilikuwa napiga mwanangu, lazima nifungue dirisha watu wajue nina simu. Simu zilikuja msimu wake, ilikuwa na Sagem tena. Ilikuja ilikuwa na competitor mmoja ambaye anaitwa Sagem.
Nakumbuka Sage mwanangu. Ehe.
Wewe fanya machezo mwanangu, yani wakati huo nikipiga nilikuwa napiga nikijua mimi na simu peke yangu.
Alafu sasa umefungua kioo ndio watu waone Siemens.
Sasa watu wajue kwamba sasa huu mji tumekuja, lakini sisi ni wa kwanza kumiliki simu.
Naam.
Mwanangu natembea tu kidogo pale ili jiji, kumbe ndio nikajua Global Cinema ni wapi mzee.
Ehe.
Namna ilivyookotwa kwanza
Uelewi.
hata sielewi, alafu najaribu kupiga kelele watu wananicheka badala ya kulia nami.
Ehe.
Mimi najikuta najifanyia visanga tu. Watu wananicheka tu. Nauliza mbona nahitaji msaada sipewi?
Na nyinyi mnacheka.
Kutoka nje sasa mimi kutoka ilikuwa ndani ya Nissan fulani.
Ehe.
Wacha nianze mbio mzee peke yangu, alafu sasa nakimbia ile 100 meters mjini mzee.
Kumkimbiza aliyepokonya simu yule.
Kumkimbiza. Sasa alafu kumkimbiza jamaa wananisindikiza kumkimbiza ni wenzake bro.
Ah.
Tunachana zote mbuga mzee, nasema mwizi, alafu wananisindikiza mwizi, mwizi, mwizi.
Mwizi, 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 wasema yes.
Sasa wanashinda jamaa. Wakanipeleka barabara fulani pale ambapo inaelekea Kirinyaga Road.
Ehe. Kama naiona hivi.
Kumbe mzee, mimi naona siemeni yangu mzee kwanza ya wakawaka tena mbele. Unajua ilikuwa na kitu fulani kama aerial, naikumbuka.
Yes, nakumbuka.
Sasa mimi natatizika, naona kama naiona, yani kama kuona mji Yerusalemu mwanangu kufika ufiki. Naona Yerusalemu mbele lakini sifiki mzee.
Ndio ile pale.
Na timu anasema Yerusalemu mbele hapa, huyu jamani shindi mita 100 shule za upili nilikuwa nafahamika sana mwanangu.
Ulikuwa unakubalika. Kwa hivyo ukaanza kumfukuza.
Kumbe wezi wanaambia kuliko watu wa mita 100 mzee. Ili jiji kuna watu wanajua kukimbia kuliko Manyala. Nyinyi mnasikiliza majina ya Manyala.
Ehe.
Mwanangu, acha nianze kuhema sasa, nimefika. Kwanza nilianguka kwenye barabara.
Ah, pole sana ndugu yangu.
Sasa damu yanitifuka mwanangu, lakini sasa wale wananipatia pole, kumbe ni wezi.
Yaani kama walikuwa wana mark time tu, ungemshika yule, wangekukaba wewe.
Tena sana. Alafu nikipiga kelele nasikia kama nataka kulia, nataka kucheka kwa sababu natamani sasa hao wananisaidia kweli, ni watu marafiki wa dhati.
Ama ni wakora.
Mzee, statement yangu hadi leo naikumbuka brother.
Uli replace line ama uliachana line ukatafuta ingine?
Na unajua hiyo line kwanza ndio nakumbuka nilifungulia benki nawe mara ya kwanza, lakini ilipopotea hivyo ndivyo nilisahau, hata sikuweza nikuja nikaja nikareplace baadaye baada ya miezi kama 6 hivi mzee.
Eh. Da, pole mwanangu.
Lakini sikuamini kwamba niliibiwa, lakini nilikuwa naota tu kwamba nasema kwamba huenda hata kesho nikiamkia nitaipata.
Utaipata hapo kando yako.
Brother, wapi sasa? Tangu hiyo siku nikachukia simu za zamani sana, kwa sababu ilikuwa unajua ukiingiza mfukoni simu zilikuwa inajitokeza tu.
E, yani inaandika shepu tu pale.
Inaandika shape tu, hata kwanza inajichora tu suruali yako kama kwanza kama una hizo suruali za kubana bana hizi.
Mwanangu, hebu kidogo. Kwa hivyo ilikuchukua miezi 6 kupata simu nyingine.
Bwana, kwanza nilikana nikasema sinunui mpaka nitoke jiji hili.
Ai. Pole sana mwanangu.
Wewe leo umenikuta sana hii ni kali hii mzee.
Kaka lakini sasa una miaka mingapi kwenye jiji?
Alafu wakati huo sijashika rada jiji hili.
Ehe.
Mwaka 2009 mzee.
Da.
Alafu ilikuwa 200 2003 nakumbuka.
2009. 2003 bro. Da.
Kwa sababu nakumbuka ndio sema zimevuma mzee, ukiwa na Sagem pale watu wanakuogopa. Ukiwa na Alcatel mzee unaogopa, unatisha mji.
Yaani mwanangu nakumbuka nyakati hizo ndo zilikuwa simu hizo. Da. Wana pole sana mwanangu.
Umenikumbusha mbali sana yani. Tukio la mji hilo nilifundisha jiji hili ni shamba la mawe.
Sasa una miaka mingapi kwenye mji huu?
Hivi nishapiga zaidi ya miaka 29 kwenye mji.
Pigo tena zaidi, na umebadilisha simu nyingi tu hujaibiwa tena.
Tena sana, alafu sasa nimekuwa mwenyeji, alafu sasa nimejua wale wanaokimbia mji si wote wasakatonge, wengine jamaa wanatafuta tu kwenye dirisha, ukiona kama umezubaa na kupiga kibano.
Eh. Pigo tena zaidi. Asante sana Mathias Momanyi kubonga nami hapa.
Asante brother, salimia mashabiki wako bro.
Pigo tena zaidi. Anaitwa Mathias Momanyi.